Mwamba wangu, ngome yangu, msaada karibu. Sina mashaka niwapo na Yesu ananiongoza.
Wokovu mkamilifu kwa watoto wake. Hicho ni kichwa cha somo la siku ya leo Julai 17. Ninakualika kukaribia ili tutafakari pamoja katika masaa haya. Tuombe. Asante Mungu na Baba yetu. Saa imefika kutafakari ukuu kupitia neno lako. Kwa Roho Mtakatifu tujalie kuelewa na kupitia kwa maandiko yako tukapate kutakasika, tukiamini katika ukombozi uliopo katika mwanao Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amina. Neno la Mungu kutoka kitabu cha Waebrania sura ya 7 aya ya 24 na 25 linasema hivi: bali yeye kwa kuwa akaa milele, anao ukuhani wake usioondoka, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Kila uwezekano umefanywa kwa ajili ya udhaifu wetu. Kila shime imetolewa kwetu ili kuja kwa Kristo. Kristo aliutoa mwili wake uliovunjika ili kuununua tena urithi wa Mungu, ili kumpatia mwanadamu fursa nyingine. Kristo Yesu aliitetea jamii iliyopotea kwa maisha yake yasiyo na doa, utii wake na kifo chake katika msalaba wa Kalvari. Na sasa kapteni wa wokovu wetu hutuombea, si kama mwombaji tu, bali kama mshindi anayedai ushindi wake. Sadaka yake imekamilika, na kama mwombezi wetu anatekeleza kazi yake aliyojipatia mwenyewe, akiwa ameshikilia mbele za Mungu chetezo chenye ustahimilivu wake usio na doa na sala, maungamo na shukrani za watu wake zilizojawa na harufu nzuri ya manukato ya haki yake. Haya hupanda juu kwa Mungu kama harufu nzuri sana. Sadaka inakubalika kabisa na msamaha huondoa makosa yote. Yesu Kristo anajitolea kuwa mbadala na mdhamini wetu, na hampuuzi yeyote yeye ambaye kupitia upatanisho wake mwenyewe alitoa kwa ajili ya mwanadamu hazina isiyo na kikomo ya uwezo wa kimaadili. Hatashindwa kutumia uwezo huu kwa niaba yetu. Tunaweza kuzipeleka dhambi na huzuni zetu miguuni pake kwa kuwa anatupenda. Kila mwonekano wake na neno lake hutuita ili kumwamini. Ataunda na kufinyanga tabia zetu kulingana na mapenzi yake mwenyewe. Katika nguvu zote za shetani hakuna uwezo wa kuishinda nafsi hata moja ambayo kwa imani sahili inajiachilia kwa Kristo Yesu. Huwapa nguvu waziaminio, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Nukuu kutoka Isaya 40 aya 29. Mungu akubariki unapoamini ya kwamba Kristo ndiye muumbaji wetu, ndiye mwokozi wetu, ndiye kuhani wetu, ndiye wakili wetu, ndiye anayetupatanisha. Yaani katika Kristo Yesu ndipo tunapata wokovu wa kumfikia Baba. Pasipo Kristo hakuna atakayefika kwa Baba. Tuombe. Tunakushukuru Mungu kupitia mwanao Yesu Kristo, ambaye yeye ni vyote katika yote. Katika yeye tunaokolewa na kusamehewa dhambi, na katika yeye tunapata uzima wa milele. Asante kwa kutufunulia siri hii tena. Bariki maisha yetu, tawala kazi zetu, bariki familia zetu. Kwa neema ya Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amina.
Ngome.